Ni kawaida kabisa kujikuta kwenye kazi ambayo unataka kuibadilisha kwa sababu mbalimbali. Pengine ni kwamba si kazi ulikuwa unaipenda, ulijishikiza tu unataka kwenda kufanya kazi nyingine, au wakati mwingine pengine umegundua haina maslahi, unataka kwenda kutafuta kazi nyingine ambayo ina maslahi zaidi. Sasa ziko hatua ambazo unatakiwa kuzitumia unapotaka kutafuta kazi mpya tofauti na ile ya sasa ambayo unaifanya, na ndicho ambacho nataka tushirikiane leo kujifunza kwa pamoja. Hatua ya kwanza kabisa ni kuamua hiyo kazi mpya unayoitaka inapatikana wapi, inapatikana katika industry gani. Sasa naposema industry, maana yake inaweza ikawa pengine ni entertainment industry, kwenye mambo ya burudani au kwenye mambo ya viwandani, na viwanda pengine ni vya namna gani, au inawezekana kwenye mambo ya kwenye makampuni ya usafirishaji. Kwa hiyo lazima uamue kwamba mimi kazi ninayoitafuta ni kwenye industry ya aina fulani. Watu wengi wanapoanza kutafuta kazi mpya huwa wanajaribu tu kama kurusha jiwe gizani. Ukifanya hivyo itakuchukua muda mwingi sana, kwa sababu utashindwa kufanya kile kitu tunaita focused job searching, kwamba hautakuwa na akili iliyotulia kwenye kuitafuta hiyo kazi. Kwa hiyo lazima uamue kwamba mimi nataka kwenye industry fulani, na inawezekana ikawa industry zaidi ya moja. Unaweza ukasema bwana, mimi nataka kwenye medical industry, eneo la afya, hiyo ni eneo la kwanza. Eneo la pili nitaangalia eneo la financial sector, kwenye makampuni ambayo yanahusiana na fedha. Hiyo inakusaidia kuanza kuwa na focused search, kwa sababu hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa unatakiwa kuitumia. Lakini pia kwenye eneo hilo hilo, katika hiyo hatua ya kwanza lazima uchague position gani ambayo unaitaka. Je, ni senior position? Na hii itatokana na uwezo wako na uzoefu wako, pengine na elimu yako pia. Je, ni level ya juu kabisa, au unataka kwenye middle managers, au kwa maana ya katikati kidogo, au ni chini kabisa? Entry level yako katika hizo kampuni unazotaka kwenda au katika hiyo kazi mpya unataka kwenda ni katika level gani? Hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa kuitumia. Hatua ya pili, baada ya kuwa umeshaamua ni katika industry gani, ni kuangalia sifa gani ambazo zinahitajika katika ile nafasi ambayo unailenga au katika hiyo kazi ambayo wewe unaitafuta. Sifa gani huwa zinatakiwa kwenye kila kampuni au kwenye kila industry, na kulingana na nafasi unayoitafuta kuna kuwaga na sifa fulani ambazo zinakuwa zimeandikwa ambazo zinasema mtu huyu atatakiwa kuwa na sifa 1 2 3. Namna rahisi kabisa ambayo unatakiwa kuitumia kwenye kufanya hili zoezi ni kuangalia matangazo ya kazi ambayo yanakuwa yanatangazwa na kampuni ambazo zinahusika. Mimi wakati nataka kwenda kufanya kazi ya UN, nilijaribu pia kuangalia matangazo ya kazi yalivyokuwa yanatoka kabla sija apply wakati huo, kwamba waga wanatafuta sifa za namna gani, na zilinisaidia sana kujua, kwa sababu ile itakuonyesha aina gani ya sifa wanazoziangalia kwa maana ya skills, ujuzi gani wanaotafuta, lakini utaangalia experience, watakwambia ni experience gani ambazo zinatafutwa, watakwambia number of years, miaka mingapi huyu mtu anahitajika au amefanya kazi kwenye eneo fulani au kwenye kazi ya aina fulani. Kwa hiyo inakusaidia sana, na yale matangazo yanakuwa pia na both, inakuwa na general skills na specific skills, kwamba ni zile ujuzi wa jumla, lakini pia kunakuwa na ujuzi maalum ambao unakuwepo. Kwa hiyo jaribu kuangalia ni sifa zipi ambazo watu katika hilo eneo, katika hiyo industry na hiyo nafasi ambayo unaitafuta, uwaga wanatakiwa kuwa sifa, wanatakiwa kuwa na hizo sifa ili wapate hiyo kazi. Jambo la tatu sasa unachofanya ni kujikagua. Umeshajua sifa zinazohitajika. Sasa unakuja unajikagua, unaangalia wewe sasa sifa gani ambazo unazo katika zile ambazo zimetajwa. Nia hapa ni ku-establish, ni kutengeneza gap, ujue kwamba je, una sifa zinazohitajika au umepungukiwa, kwa sababu kuna matokeo matatu utayapata kwenye kujikagua. Moja, unaweza sifa zako zikawa juu zaidi ya zile zinazohitajika. Ukiwa hivyo manake uko vizuri. Lakini mbili, unaweza ukajikuta sifa zinazohitajika ni hizo hizo ambazo wewe unazo. Ukiwa hivyo ni nzuri pia, lakini manake inaweza ikakuwa vigumu sana ku stand out of the crowd, kwa sababu unaweza ukakuta kuna watu wengi wana sifa kama za kwako. Kwa hiyo inaweza ikawa ni ukapata, lakini inaweza ikakuchukua muda, kwa sababu unakuwa tayari umeshakuwa kama kwenye average. Watu wengi wanaweza kuwa na sifa kama za kwako. Lakini mbaya zaidi ni pale ambapo unakuta sifa zako ziko chini kuliko zile ambazo zinahitajika. Kwa hiyo unapojikagua utajiangalia sasa unajiposition kwenye namna gani au kwenye eneo gani ambalo wewe nafasi yako ipo. Jambo la nne unalolifanya baada ya kuwa umeshajikagua ni kuamua sasa kama kuna gap umeliona, kama kuna upungufu umeuona, unafanyaje ule upungufu kuweza kujaza ili upate zile sifa ambazo zinatakiwa. Mimi wakati natafuta kazi kama nilivyosema UN, niligundua kwamba kuna sifa fulani nilikuwa nazikosa. Nikagundua kuna aina kozi wanahitaji, kuna aina fulani ya ujuzi wanahitaji. Kweli ni lazimu kwenda kusoma kozi kwa mwaka mmoja kabla sijafanya application ili nipate zile sifa ambazo wanazihitaji. Na kweli baada nilivyosoma, nilipo apply niliweza kufanikiwa. Kwa hiyo lazima ujue sasa hiyo gap unaikava namna gani. Nyingine itakuwa ni kwenda shule kabisa, nyingine itakuwa ni kupata experience, nyingine itakuwa ni skills ambazo zingine sio lazima uende shuleni, zingine inawezekana ni utazisoma online na vitu vinavyofanana na hivyo. Jambo la tano unatakiwa kufanya ni kutengeneza network.
Na kuuliza maswali. Tayari kuna watu wako katika hilo eneo la kazi ambalo wewe unalitafuta, wako katika hiyo industry ambayo unaitafuta. Kwa hiyo unachojaribu kufanya ni kutengeneza network, kujaribu kutafuta kwamba ni nani ambaye yupo kwenye industry kwa muda mrefu, kwenye hizi kampuni za aina hiyo kwa muda mrefu. Ujaribu kumuuliza swali, wewe uliingiaje, ulifanyaje, na sasa hivi unafikiri unaweza ukanishauri nini, changamoto kubwa inakuwaje? Ukipata mtu ambaye tayari alishapitia kwenye huo mfumo au yuko ndani ya huo mfumo, inakuwa ni rahisi sana. Sasa hii sio jambo rahisi sana, lakini ni jambo la muhimu kulifanya. Na mimi pia again kwenye hilo eneo nilipata mtu mmoja alikuwa ni Mzimbabwe, alikuwa anafanya kazi pia kule. Kwa hiyo nikajaribu kuongea naye, nikamfanya kuwa rafiki yangu, tukakutana, tukawa tunaongea, akawa ananishauri na aliniguide vizuri sana mpaka aliponisaidia kwenda kufanya kazi pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima uvifanye. Je, una network gani ambayo inaweza ikukusaidia wewe kuingia kule unakotaka? Na cha mwisho sasa, unafanya application. Na kwenye kufanya application ni muhimu sana kujua kwamba unachouza pale, unauza zaidi competence yako, unauza pia matokeo yako. Hivyo ndio vitu viwili, unauza competence na unauza result. Kwa hiyo CV yako hata unavyoiandika inatakiwa ijae zaidi kuhusiana na ujuzi na matokeo ambayo tayari ulikwisha kuyapata mahali pengine, ambao unasema nikipewa fursa huku nitapata matokeo haya na nitapata matokeo zaidi. Kuna video yangu ambayo nimezungumza makosa wanayoyafanya watu wanapoomba kazi. Ni muhimu sana uitafute ili usiwe mmoja wa watu ambao wanapata changamoto wanapo apply. Kumbe kosa kubwa unalofanya ni pale unapokuwa una apply kazi. Itakuguide, itakuonyesha uapply namna gani na uepuke hayo makosa ambayo watu wengi pia wanayafanya. Ninaamini ukifuata hatua hizi, sina shaka utafika mbali sana na utapata your dream job. Kuna kitabu changu kinaitwa Namna ya Kuongeza Ufanisi au Ufanisi Kazini. Kinapatikana pia kupitia nambari ambazo zimetolewa hapo. Unaweza ukakiagiza na ukakisoma zaidi. Kimeelezea pia kwa mapana kuhusiana na namna ya kutafuta kazi. See you at the top.